Franki Cosmas tayari kimesha lia na hii ni ishara ya kwanza katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Fatasi Gomaka Bobo Mikali mkongwe, niko na Rajabu Mnakane. Kaa vizuri sasa, Mbeya City inacheza umiliki ni kwa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza, anaendelea kuwepo Mbeya City. Amechonga sasa David Mwasa anagonga toka nje. Wanaondoka sasa, atafutwa Ramadhani Kapela na uzoefu kweli kweli. Moja kati ya washambuliaji hatari Ramadhani Kapela dhidi ya ulinzi wa kikosi cha Mbeya City. Amepenya sasa Ramadhani Kapela, anaingiliwa vizuri, imechezwa nje. Amechonga Baraka sasa. Cheza kule, imetoka nje moja kwa moja. Ilikuwa ni mpira wa adhabu ambao ameenda.
100%. Pengine angalau unaona timu zinajitafuta kurudi kwenye ule utulivu ambao hasa kwa Mbeya Kwanza tumeuzoea wanapokuwa kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona ama
Lakini umiliki ni kwa upande wa kikosi cha Mbeya City. Wananyang'anya tena katika nafasi, ameingia, imechongwa pasi lakini imekuwa ni pasi ndefu kwake. Alafu kaa vizuri Idris Salumu upande wa kushoto. Weka pasi ya mwendo. Wanaondoka sasa, amechonganisha katika nafasi sasa, anaondoka, weka pasi ya chini chini ile. Cheza lakini bado offside.
Moja kati ya vitu ambavyo Mbeya City pia wanaonyesha ukomavu ni namna ambavyo wanatumia mbinu zote za ukabaji, hasa ambapo wanahisi kwamba kuna upungufu wa idadi ya watu kwenye eneo lao, kwa maana ya kufanya delaying marking pia imekuwa ikiwasaidia pia kujaza.
Ameichonga juu juu David Mwasa kumtafuta Shabani Maulidi lakini bado. Mwalubunju sasa kwenye umiliki atafanya nini? Cheza na Mtikila, pasi ya karibu inarudi tena.
Imezalisha kiasi kikubwa cha physical contact baina ya wachezaji, kwa maana ya idadi kubwa ya foul zimezalishwa kwenye kipindi hiki.
Mashabiki wa upande kikosi cha Mbeya Kwanza akiendelea kutoa hamasa na kuimba kwa mayowe kweli kweli, kipaza sauti kuhakikisha Mbeya Kwanza wanapata matokeo katika dabi hii ambayo iko katika mkoa huu wa Mtwara. Mashabiki wana Mtwara wengi wamekuwa wakiunga mkono sana kikosi cha Mbeya Kwanza. Na
Namna ambavyo zinacheza zimekuwa fiziki sana kwenye eneo lao la mwisho na hawataki kufanya makosa.
amecheza sasa Ali Mlaga, gonga kichwa mbali, imechezwa katikati mwa uwanja sasa. Chesco Mwasimba yuko nao, Baraka Mbanyige amechonga ndani sasa, ametafuta ni Ramadhani Kapela, ameufikia sasa, imewekwa chini kwa chini, imechongwa mbali. Wewe cheza na pasi na Maulid Shaban kinakuwa na malengo. Salum Asman Stopa amecheza sasa kumtafuta Ramadhani Kapela katika nafasi, anaingia kama umeme. Ramadhani Kapela kamata vizuri mlinda mlango Jeremia Kisubi. Ramadhani Kapela ni hatari kweli kweli. Ni msimu uliopita alikuwa katika kikosi cha JKT Tanzania katika michuano ya Championship League kabla haijakuwa NBC Championship League msimu huu.
Moja kati ya mabeki ambao wana matumizi makubwa sana ya akili, kwa maana ya kuna wakati inapohitajika
Nafasi hiyo sasa amecheza lakini bado ondoa mbali, bado Saidi Mtikila anagombaniwa juu juu, anafanikiwa kucheza lakini Idrisa Salumu yuko nao. Kaa vizuri katika nafasi Mbeya Kwanza anajipanga, amegonga pale katika nafasi, anaweka shuti ya chini chini ile. Alina
kona. Ni kona ya pili kwenye mchezo huu.
inaanza sasa, amekia katika nafasi hiyo ni Helman Masenga, weka chini chini, imekuwa kibuyu kile, amezuia mchezo mbali na Mbeya City, lakini bado Masenga ameinua tena katika nafasi, anaingilia Kapela katika nafasi, anacheza Kambani Kapela, Ramadhani Kapela, Ramadhani Kapela, Ramadhani Kapela anaufurahisha uwanja wana Ngwanda, sijaona bao la kutangulia kwake Ramadhani Kapela analifunga. Wewe,
Nilikwambia ni moja kati ya washambuliaji hatari ambao wamefanya vizuri msimu huu kwenye kikosi cha Mbeya Kwanza. Wamefunga kwenye mchezo uliopita, lakini pia anafunga tena kwenye mchezo huu. Moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo ilijaribiwa mara ya kwanza, lakini mara ya pili ilipojaribiwa ikapenya kwenye njia na yeye akufanya ajizi, anamwangalia tu Jeremia Kisubi amekaaje, na mwisho wa siku anapeleka mpira kulia kwake, kulia ambako ni kushoto kwa Jeremia Kisubi, unakaa kwenye kamba na mwisho wa siku inasaidia Mbeya Kwanza kutangulia kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona. Wanakoma kumwanya leo, wanakoma wao hapa kwenye uwanja wa Nangwanda sijaona.
muunganiko mzuri kati ya Chunga Zito na Ramadhani Kapela unaotanguliza kikosi cha Mbeya Kwanza katika hichi kipindi cha kwanza. Bao zuri kabisa likifungwa na Ramadhani Kapela, moja kati ya washambuliaji hatari na washambuliaji wenye uzoefu kweli kweli.
Walikuwa wagumu kweli kweli kwenye kuhakikisha kwamba hawataki kuzifungua zile njia kwenye eneo la mwisho kikosi cha Mbeya City, lakini walikaribisha majaribio kadhaa ambayo yamekwenda kuzaa hiki ambacho kimetokea kwenye mchezo huu.
Yuko kwenye boli sasa, anajitengia Isaya Mwajibe, amecheza mbali, gonga kichwa kizuri na alichagula Joseph Pius, gonga tena kichwa na Jeremia Thomas, bado mpira uko juu juu, cheza mbali Pius Lichagula, yuko nao sasa ni Jeremia Thomas, punguza mtu vizuri wao, cheza na Samson Madereke, imewekwa pasi ya chini chini ile kucheza, bado yuko nao tena Thomas ameicheza mbali sasa, anaondoka ni Maulid Shabani katika nafasi, atafani Maulid Shabani ameichonga kumtafuta Siame, weke shuti la moja kwa moja imetoka nje ile. Thomas Samson Madereke katikati mwa uwanja anaichonga sasa kumtafuta Rafael Siame, mpira ni mrefu lakini bado toka nje. Salum Asumani stopa amecheza katika nafasi, amecheza tena katika nafasi, cheza tena bao toka nje. Hey. Ilitokea pale kizaazaa, eleweka. Tayari mashabiki wa Mbeya Kwanza akiendelea kushangilia, lakini mwamuzi msaidizi nambari 2 Tumaini Kimaro bado hajarejea kati. Ni penalty kwa namna ambavyo mwamuzi msaidizi nambari 2 Tumaini Kimaro aliposogea ni ishara ni mkwaju wa penalty kwa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza.
Ramadhani Kapela baada ya kufunga goli. Ramadhani Kapela
Anaondolewa nje kwa kadi nyekundu Pius Lichegula.
ambayo ni kadi nyingine ya njano kwa upande wa kikosi cha Mbeya City.
Mpaka sasa kadi za manjano zikiwa zimetolewa, kadi mbili zote zikiwa kwa upande wa kikosi cha Mbeya City. Yuko Chunga Zito katika nafasi kwa juu wa penalty, atautumiaje? Ngoja tuweze kumuona Chunga Zito. Chunga Zito dhidi, ameweka kambani Chunga Zito, amempoteza vibaya vibaya Jeremia Kisubi. Mbeya Kwanza wanaandika bao la pili. Tazama ilivyokuwa nafasi nzuri kwa upande kikosi, wanashangilia mashabiki wa kikosi cha Mbeya Kwanza akifurahia na wachezaji wa kikosi cha Mbeya Kwanza, na Ngwanda imependeza kweli kweli. Mbeya Kwanza atautazama penalty ilivyokuwa, alichonga vizuri na kuweza kumpoteza mlinda mlango Jeremia Kisubi akilamba mchanga upande wa kushoto na mpira ukienda upande wake wa kulia. Chunga Zito akiandika bao la pili kwa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza.
Upande ule ule ambako limepita bao la kwanza la Rashid Kapela ndio huo huo ambao anatumia Chunga Zito kufunga bao la pili kwa mkwaju wa penalty ambayo
Eneo la kiungo
na bado wamekuwa na presha kubwa kikosi cha Mbeya City, kwa maana ya mara baada ya kadi nyekundu hakuna utulivu wa moja kwa moja kwa namna ambavyo wanacheza sasa hivi
ya ndani wanaondoka sasa kikosi cha Mbeya Kwanza, pasi nzuri wanaondoka zao, weka katika nafasi ya njia ile, weka vizuri, cheza Madereke, weka tena, anaingia katika nafasi yake, shuti ya chini, bado cheza mbali, weka shuti Kapela, amekamata vizuri. Imechezwa mbali sasa na Baraka Mabajinge, gonga kichwa na Kapela, gonga tena kichwa, ameondolewa Madereke Samsoni kwenye umiliki sasa. Kaa sawa na Saidi Mtikila. Samson Madereke yuko chini. Kwenye matangazo ya moja kwa moja ya kutokea katika uwanja wa Nangwanda, sijaona mabadiliko ya wachezaji wawili kwa upande wa kikosi cha Mbeya City. Michael Mnyali imewekwa sasa kumtafuta Ramadhani Kapela, ameiweka chini chini, bado kaa vizuri mlinzi Shabani Ada ameichonga kwake Saidi Mtikila, amecheza sasa Salum, imewekwa tena katika nafasi ni Shabani Ada fundi, amemgeuza mto. Ramadhani Kapela alimchezea David Mwasa, ameicheza sasa David Mwasa, gonga kichwa, ameondoka lakini bado yuko katika nafasi, anaondoka Mwalubunju, anaweka shuti la moja kwa moja, ametoka nje ile. Alikuwa katika kikosi cha FGA Talent ambacho nao pia kilishiriki katika michuano ya Championship msimu uliopita, lakini kwa sasa kwenye NBC Championship League. Cheza Samson Madereke, kichwa kile toka nje, ameunganisha
wanapiga kichwa kizuri, lakini uelekeo ndio ulimkataa. Lakini
moja na sasa akiwa anaongoza kifua mbele, ameunawa mpira ule, imepigwa pasi elekezi sasa, amefika Shaban Maulidi sasa Dhidi ya mabeki kikosi cha Mbeya Kwanza. Cheza na Shabani Ada, amejititumua Shabani Ada, anamkamua mtu bado. Geuka vizuri, cheza pasi ya nyuma kwake Lasmus. Lasmus Aldan amepoteza, anacheza tena na Samson Madeleke, gonga kichwa vizuri. Amenyang'anywa sasa ni Jeremia Thomas na boli nani nyang'anywa. Madeleke anamchukua mtu kama ilivyo. Kadi ya manjano Othman Stopa. Amecheza Salum Osman Stopa kumtafuta Ramazani Kapela, gonga kichwa. Kaa vizuri, Mbeya City ameiondoa. Cheza vizuri Chesco Mwasimba. Ameiwahi Salum Idrisa. Cheza vizuri, uwanja wote unapiga shangwe. Pasi ya mwisho ameharibu.
Alileta shibobu, lakini mwisho wa siku alikoupeleka mpira ameamua kuupeleka nje.
Inachezwa sasa, anatafutwa Shabani, amepita katika nafasi, mwamuzi asema nini? Amejaribu kuanza kucheza na Shabani Mauridi. Amecheza tena kwake Mtobi Ramazan. Shabani Maulidi amerejea kwake. Nalindwa vizuri kabisa. Mbeya City anaichonga Jeremia, anacheza kwa kichwa anakenda. Cheza vizuri, ameondoa pale wachezaji wa kikosi cha Mbeya Kwanza. Wewe nahodha kikosi amefanya kazi yake vizuri, Baraka Mabajige.
Save mzuri sana kutoka kwa nahodha wa kikosi cha Mbeya Kwanza, kikosi ambacho kina wastani mbovu pia kwenye michezo miwili iliyopita wameruhusu magoli mawili kwa maana ya goli moja.
Chonga tena kona hiyo ya juu juu kabisa, anacheza na kichwa David Mwasa. Nje.
Goli moja mchezo wa kwanza na goli moja mchezo wa pili. Kwa kama atafanikiwa kuondoka mchezo huu bila kuruhusu goli, huenda tukashuhudia wakipata clean sheet ya kwanza kwenye mchezo huu, lakini bado wana kazi ya kufanya kuweza kufanikisha kwamba wanapata clean sheet kwenye mchezo huu.
Umeianza sasa. Salum Osman Stopa amecheza mbali. Gonga kichwa juu juu Mwasanga. Cheza katika nafasi kumtafuta Benedicto Jacobo, msumbufu kweli kweli. Cheza pasi ya nyuma nyuma lakini imepotea. Irudi ambapo kila ameiondoa. Katikati mwa uwanja sasa Mbeya Kwanza. Pasi yake Edgar Mbembera kwa nzuri. Mpira kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya City. Nahodha wa kikosi kama ilivyokuwa kazi yake Baraka Mabanyige kia anajiandaa. Ameamua kucheza kwake Benedicto Jacob. Mpira wa adhabu kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya Kwanza.
Aliweka munda, amini aliweka miguu yote kwenye eneo ambalo nahodha wa kikosi cha Mbeya City alikuwa anataka kupiga na mchezo akajikuta anamfanyia foul.
Imechonganishwa sasa Mohamed katika nafasi, cheza tena kwa kichwa. Ipigwe kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya Kwanza. Yuko chini Salum Osman Stopa. Ni mpira wa adhabu huo. Anajiwekea vizuri Isaya Mwaijibe. Bado boli imekuwa litulii kwa pande zote mbili, ingawa faida ipo kubwa kwa Mbeya Kwanza ambao wanaongoza mpaka sasa. Cheza Shabani Ada, Lasmus Haidan, geuka vizuri, pasi nzuri ya mwendo. Ni mpira wa kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya Kwanza. Imeanza sasa. Shabani Maulidi amecheza. Imewekwa pasi ya juu juu tena kumtafuta Shabani Maulidi, amepenya lakini kutana na ukuta mzito kabisa ule wa Ali Mlaga. Amekuwa ni mtumwa Shabani Maulid, kila mpira unapotoka amekuwa akiwatengea.
Na hii manake anataka kuifanya Mbeya Kwanza wasipoteze muda, na ndio maana kuna wakati anafanya kazi ya ball boys kuhakikisha kwamba mipira inarudi kwa wakati kwenye uwanja.
Katikati kwa maonja anapigwa pasi sasa ile Mwansanga ameweka kwake Idrisa Salum, amegeuza mtu vizuri kabisa Idrisa Salum. Mpira wa kurusha kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya City. Cheza vizuri Benedicto Jacob, sasa anaondoka. Benedicto cheza na Idrisa Salum, anajaza maji lakini mpira umegongwa ule toka nje. Makoe amegonga mpira umetoka nje na kwa kurusha.
Mabadiliko pia kwa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza anafanyika, jezi nambari 12 anaonyeshwa kutoka nje. Pana ni jezi nambari ametoka ni Ramadhani Kapela, jezi nambari 15 anaingia jezi nambari 7 ni Abdulkarim Idi ndio anaingia kuchukua nafasi ya Ramadhani Kapela. Abdulkarim Idi anaingia kwa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza, anatoka mfungaji wa bao la pili Ramadhani Kapela,
Pengine
lakini pia ameingia uwanjani jezi nambari 4 Kelvin yule Kevin Pila ameingia pia jezi nambari 4 Kevin Pila kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza. Baraka anaondoka, Baraka na bodi upande wa kushoto anaekewa kigingi kena Shabani Ada. Mwamuzi asema nini? Urushe kuelekea katika lango la kikosi cha Mbeya Kwanza. David Mwasa ondoa mbali, cheza vizuri kwa kichwa naye Ali Mlaga, gonga tena kichwa. Benedicto Jacob kwenye umiliki, cheza na Hamisi Thabiti. Thabiti fundi wa mpira amecheza na Baraka naoza kikosi. Fungua macho yake Baraka, anajaza maji ya ndani. Cheza katika nafasi ya Hamisi Thabiti lakini mpira umetoka nje. Makoe tena weka pasi ya ndani, Makoe anacheza kichwa, Rudi Ambokile toka nje.
yake
Abdulkarimu Idi sasa anaingia. Weka mkamua mtu vizuri Abdulkarimu Idi kwake Baraka sasa. Anachambua kama karanga. Baraka jaza cross nzuri kabisa na katiza bao zuri. Oscar Mwaisanga. Oscar Mwaisanga funga bao zuri, cross nzuri kitengenezwa na Baraka Mabajike. Weka kambani Oscar Mwaisanga. Oscar Mwaisanga.
nilikwambia kuhusiana na pressure ambayo
Bao zuri kabisa kutoka kwa Oscar Mwansanga. Oscar Mwansanga akiwatanguliza mbele tena kwa idadi ya mabao 3-0 kikosi cha Mbeya Kwanza akiwa nyumbani hapa katika uwanja wa Nangwanda. Sijaona dabi imechangamka kweli kweli, mashabiki wakijitokeza wote. Hawa ni wakazi wa Mtwara. Sasa hivi wamesema wao sio Ndanda wanakuchele tena, wao ni Mbeya Kwanza.
kabisa
Wanaonyesha kuiunga mkono na kuitolea hamasa kabisa kikosi hiki cha Mbeya Kwanza. Inashangaza kweli kweli, wakazi wa Mtwara wakiwa wameiunga mkono kikosi hiki cha Mbeya Kwanza. Mabao 3-0 kwa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza.
kabisa
Tuondoke tena, Abdulkarimu Idi tena cheza pasi lakini imepotea. Kaa vizuri David Mwasa. Madereke ameitupa mbali. Lasmus Haida anacheza na Shabani Ada. Amecheza juju kumtafuta Shabani Maulid. Makoe sasa ananyang'anywa sasa ni Kevin Pila. Anaivusha mbali kumtafuta Benedicto Jacob, imefika. Anacheza tena juju. Irudi Ambokile sasa kwenye umiliki. Cheza na Shabani Ada, amemwekea Maulid Shabani katika nafasi, atafanya nini? Amekaa nao Maulid Shabani, amegeuka. Analalamika. Chesco ameichonga vizuri kabisa kumtafuta Abdulkarim, imefika. Idi anaingia, Abdulkarim Idi sasa katika nafasi anaingia. Tazama ndani kuna nani, alichonga vizuri kabisa, ugonga vizuri, bao la tatu. Benedicto Jacob. Benedicto Jacob anaandika bao la tatu. Bao safi kabisa, pasi nzuri kutokea kwa Abdulkarim Idi. Benedicto Jacob anaongeza bao la nne.
ni bao la nne mzuri ambalo limetokana na kukosekana tu kwa timing wakati anakwenda kushambulia kikosi cha Mbeya City, na wakajikuta anafanya makosa, inapigwa counter attack ambayo inapita kwenye njia upande wa kulia, na pasina shaka yoyote mpira ambao unapelekwa ndani unakwenda kuzaa bao la nne. Moja kati ya mabao mazuri kabisa ambayo anafungwa kwenye uwanja wa Nangwanda. Sijaona angefanya nini zaidi ya kuchagua upande Na mwisho wa siku kumwangalia Jeremia Kisubi amekaa wapi ili aweze kumpindua na kuweka ule mpira kwenye kamba. Mabao manne kwa kikosi cha Mbeya Kwanza, lakini hawajapata kitu mpaka sasa kikosi cha Mbeya City. Hii inawafanya Mbeya Kwanza kuendelea kutengeneza clean sheet na wastani mzuri wa magoli kwenye mchezo huu.
Mashabiki wao wa kikosi cha Mbeya Kwanza, wakazi wa Mtwara, wakisema bye bye kwa Mbeya City. Bye bye kwa Mbeya City. Dabi imependeza kwelikweli kwa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza. Tumezoea dabi zikiwa katika jiji moja, lakini sasa dabi hii imehama, yuko katika mkoa mwingine kabisa wa Mtwara, na hiyo ni kwa sababu ya kikosi cha Mbeya Kwanza kuhamisha makazi kwa mia mkoani Mtwara. Mabao manne Benedicto Jacob naye pia akiweza kufunga. Sasa rasmi wafungaji wote wakati wa upande wa kikosi cha Mbeya Kwanza wamefunga.
Bila shaka
Ramazani Kapela akifunga bao la kwanza, lakini pia Chunga Zito akifunga bao la pili, na wakiwapisha Oscar Mwansanga naye akifunga bao, lakini pia na Benedicto Jacob naye akifunga bao. Mabao manne.
kwa maana rotation ambayo ameifanya mwalimu Michael imesaidia kuweza kuzalisha magoli mengine. Pengine aliona upungufu kwenye eneo hilo na akaona aongeze ubunifu na mwisho wa siku wanaweza kupata mabao mengine mawili kwenye kipindi hiki cha pili. Ni mabao manne mazuri, magoli manne ambayo yanaifanya Mbeya Kwanza kuendelea kutengeneza mazingira mazuri ya kupanda pale kileleni kwa wastani mzuri wa magoli kwenye mchezo huu.
Inacheza katika nafasi, weka vizuri Abdulkarim Idi sasa kumtafuta Benedicto Jacob, bila kurusha.
Kuna wakati lakini pia pressure imeongezeka mara baada ya mabao mawili mengine ambayo yameongezeka.
Imewekwa tena kwake Oscar Mwansanga dhidi ya David Mwasa, anaingia na kanayo. Mfungaji wa bao la tatu huyo Oscar Mwansanga. Nyang'anya na Edu Ambokile. David Mwasa anakaa vizuri, anageukia kwao, anaitupa juu sasa kumtafuta Shabani Maulid, wekwa chini pale.
Ngwanda sijaona, lakini inahitajika maajabu ili Mbeya City kuweza kukomboa mabao manne ambayo wamefungwa mpaka sasa
Mbwembwe ziko kwa mlinda mlango Isaya Mwejibe. Mbwembwe zikionyeshwa na Isaya Mwejibe, kipato huleta majivuno.
kabisa, na pengine ananunua muda ili kuhakikisha kwamba ushindi waliopata basi unakuwa 100% upande wao.
Imecheza sasa kumtafuta Oscar, anaicheza vizuri kabisa, amevusha mbali Kevin Pira, yuko nao sasa Oscar. Hamisi Thabiti amempenyezea pasi nzuri kabisa Chesco Mwansimba, anarudi kwake tena Hamisi Thabiti fundi, nyanyua macho yake kumtafuta Abdulkarim Idi. Offside. Pasi nzuri kabisa ile Hamisi Thabiti.
Ilikuwa ni pasi ya viwango ambayo pasina shaka yoyote imefika kwenye eneo sahihi, lakini bahati mbaya manake tayari walikuwa wamekwisha kujenga kibanda kikosi cha Mbeya Kwanza
Shabani Ada sasa katikati mwa uwanja, piga pasi elekezi ile, haina macho. Vitu hivyo sasa, ukiwa mlinda mlango wa kisasa lazima uwe na vitu kama hivyo, sio unakuwa ni golikipa tu ambaye anajua kuokoa. Vitu hivyo vya Isaya Mwejibe, anaonyesha mbwembwe zake, kamata vizuri pale. Dakika 90 za mchezo zinakamilisha dabi ya mkoani Mbeya, lakini ikipigwa katika uwanja Nangwanda sijaona mkoani Mtwara. Mabao manne yakipatikana kwa upande kikosi cha Mbeya Kwanza, yakiweza kuwafanya Mbeya Kwanza kutafuta alama tatu muhimu na kuweza kuzipata.
kabisa.
Hii ni mwanzo mzuri kwa Mbeya Kwanza katika michezo mitatu ya kwanza. Hii inaadhirisha ni kwamba Mbeya Kwanza wamepania kwa namna moja ama nyingine chini ya kocha Michael Mnyali kuhakikisha wanapanda katika ligi kuu.
NBC Championship League 2023-2024. 2024.